Ambao ni ishara ya wingu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaenda kushuka mahali hapa, watu watahudumiwa na kujaa na kufurika hata ikawa ajabu. Haleluya. Yupo huyo mtu anayetaka kupokea? Yupo mtu anayetaka kupokea? Yupo mtu anayetaka kureceive? Sikiliza nikwambie, yawezekana ulijazwa Roho Mtakatifu muda mrefu sana, lakini nikwambie kila siku tunajazwa Roho Mtakatifu. Sikiliza, kwa sababu mfano wa hii chupa ya maji, tunaona wakati natoka dukani ilikuwa imejaa, wakati natoka dukani ilikuwa imejaa, nilipokunywa imeshuka kidogo, sio? Na nikiendelea kunywa inashuka kidogo, sio? Nikiendelea kunywa inashuka kidogo tena chini eti, nikiendelea kunywa inashuka, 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 na itakuja inashuka, mwisho inabaki tone humu ndani moja. Baadaye hata hilo tone linamaliziwa. Kwa maana vile unavyoona ujazo, Biblia inasema kuna viwango vya kujaa na kufurika na kumwagika. Hivyo ndivyo viwango vya Roho Mtakatifu. Wakati mtu umejazwa uwezo wa Roho Mtakatifu, umejazwa kipawa cha Roho Mtakatifu, unajaa na kufurika na kumwagika. Lakini kadri unapokutana na misukosuko, kadri unapokutana na taabu na mateso, kadri unapokutana na changamoto za hapa na pale, ile hali inaanza kupungua, inaanza kushuka, inaanza kushuka, inaanza kushuka. Kwa maana kila siku tunatakiwa kumuhitaji Roho Mtakatifu ili aweze kuiendesha kanisa. Piga kelele hapo ulipo, sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama kwa zamu yangu, nimesimama kwa zamu yangu. Namshukuru Mungu, jana nilisimama pale nje, lakini sasa nimepewa nafasi ya kusimama hapa ndani. Lakini nataka nikwambie, injili inayohubiriwa mahali hapa ni injili ya viwango, kwa sababu ni injili inayohubiriwa ya kumhusu Yesu original peke yake, asiyeambatana na kitu chochote, asiyeambatana na mafuta ya upako wala chumvi za upako. Yeye mwenyewe anajitosheleza. Jana pale nje nilishuhudia shuhuda nzito ambazo zilifanyika kwa jina la Yesu, sio? Niliwashuhudia shuhuda nzito zilizofanyika na ile neema ya Roho Mtakatifu, sio?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mnakumbuka nilishuhudia ushuhuda gani pale nje ambao wewe ulikugusa hata sasa hujasahau? Unaukumbuka upi? Nyosha kidole hivi. Nyosha kidole hivi kama unakumbuka. Asitaki wewe uliyeshika kamera. Mmoja kati ya nyinyi. Wewe unakumbuka ushuhuda gani?
Ule wa maji kutoka mbinguni kuja kwa mtu.
Hebu simulia, hebu njoo hapa, njoo. Yaani leo utapokea Roho Mtakatifu na utakuwa shujaa, utakuwa jasiri. Kwa sababu kama kuna roho ya hofu, mashaka, Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu, akifanya makao, kuna exchange inatokea. Ulikuwa na woga, woga unaondoka, unapokea nguvu ya ujasiri, unakuwa ni jitu la mbinguni lisiloogopa wala hofu wala mashaka. Umeaminiwa na mbingu. Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Elezea kwa ushujaa. Nimeona pale unasema macho kutoka mbinguni watu hawajaelewa. Nataka kujua Mungu alikupa neema gani ya ufahamu wa uwezo wa kuhifadhi mambo. Karibu.
Amen.
Hebu mpe mic au tusimuonee ili ateseke teseke. Kesho huyu atakuwa mhubiri wa kimataifa. Hebu unakumbuka ulisemaje ule ushuhuda? Alafu nitasema na kwa nini nasema.
Bwana asifiwe. Wewe ushuhuda ulikuwa hivi. Kuna baba mmoja alikuwa na nani cheki ya benki. Ile cheki ile alivyoipeleka kule benki ikawa imeloki, haikutoa hela. Akawa amerudi, akarudi tena kule, haikutoa tena hela. Akaongea na mtumishi hapa, akamwombea ile cheki iende kutoa hela vile vile kama ilivyokusudia. Amen. Baada ya hapo akasema kumbe wewe unaweza sana. Baada ya hapo akasema nyumbani kuna baba yangu ana miaka 6 tangu sasa haoni, macho ni mabovu yote mawili, yaani ni kipofu, haoni.
Yaani ni kipofu. Yes, yes.
Akasema Basi kamlete, kwa sababu Mungu yupo na Mungu ndio anaweza. Kama shetani anaweza, kwa nini Mungu asiweze? Hebu kamlete yule mgonjwa. Baba yule akaondoka kwenda kumleta yule kipofu.
Yes.
Alipofika akaonana na mtumishi hapa. Mtumishi aliomba, akaomba, akaomba katika roho na kweli. Baada ya hapo akaona macho yanashuka kutoka juu. Baada ya hapo yule mtu yale macho sasa yakamkumbatia yule, akapigwa na nini? Na shoti. Amen. Baada ya hapo akaanza kuona sasa yule ni Kaemba, yule ni Faza, huyu ni mjukuu wangu. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Hatuzungumzi utukufu wa mtu, tunazungumza utukufu wa Jehova, tunazungumza utukufu wa Roho Mtakatifu. Hizi ni siku za Roho Mtakatifu, sikukuu ya Pentekoste. Maana hizo zote ukiwa na Roho Mtakatifu, ukijazwa, ukibatizwa kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, hayo ni mambo rahisi sana, ni mambo rahisi sana. Sasa mtamani Roho Mtakatifu, ukimtamani Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, mimi nakwambia yatafanyika mambo ambayo yalikuwa yameshindikana. Narudia tena, hujanielewa, ungepiga makofi sana. Nasema hivi kwamba ukibatizwa kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu leo, ukakubali kupokea ile nguvu ambayo ilishuka siku ya Pentekosti, nataka nikuambie hakuna ambalo litashindikana. Ukiweka mkono ukaita kwa jina la Yesu, huyu mtu iwe hivi, inakuwa, kwa sababu ndani yako kuna Roho Mtakatifu.
Amen.
Tunapozungumzia habari ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndiye anayewezesha mambo makubwa na mazito yatendeke, hata yale yaliyo nje ya akili zetu, hata yale yaliyo nje ya fahamu zetu, yanatendeka kwa uzito usiokuwa wa kawaida. Mimi binafsi nilikuwa naonaga kipindi hicho, tunasikia kipofu ameona, kiwete ametembea, lakini nilipojazwa, nataka ninatoa introduction tu. Nilipojazwa ujazo wa Roho Mtakatifu, sikiliza, nataka nikupe faida. Nilipojazwa ujazo wa Roho Mtakatifu, hebu nataka nisome kwanza neno ili mtu asiseme mbona wameanza tu hawajasoma neno. Andika siku ya Pentekosti. Somo, andika siku ya Pentekosti. Alafu andika mbele, leo ni zamu yangu kumpokea huyo Roho Mtakatifu. Siku ya Pentekosti, na leo ni zamu yangu ya kumpokea huyo. Hata kama ulijazwa miaka 6, 20. Mimi nilijazwa Roho Mtakatifu nikiwa shuleni, lakini bado nina uhitaji. Nilishatoka shuleni miaka mingi sana, nimekaa uraiani huku miaka sijui 10 na ngapi, lakini bado nina uhitaji wa Roho Mtakatifu. Ninajikuta bado nina uhitaji, ninajikuta bado nina uhitaji. Hata wewe nakuambukiza nguvu ya uhitaji katika jina la Yesu. Hata wewe nakuambukiza nguvu ya uhitaji katika jina la Yesu. Haleluya! Ukiwa na nguvu ya uhitaji utampokea leo. Nitaenda kukufundisha njia za kumpata huyu Roho Mtakatifu na vitu kadha wa kadha. Mwambie jirani yako utamkolea. Mwambie jirani yako utamkolea. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hebu tusome Biblia katika kile kitabu cha kameraman, ukisimama hapa inakuwa nzuri sana. Unafanya kazi ya Mungu, inatakiwa ichukue na mwanga kabisa. Amen. Naomba mwenye Biblia nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa 38. Biblia inasema nini?
Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa 38.
Biblia inasema nini hapo?
Biblia inasema Petro akawaambia,
Biblia Petro akawaambia wanafunzi,
tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake
tubuni mkabatizwe kila mtu kwa jina lake Yesu Kristo.
Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi,
Baada ya hapo mtapata ondoleo la dhambi.
nanyi mtapokea kipawa cha Roho.
Baada ya hapo mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hata leo Kuhubiriwa, wakishahubiriwa wabatizwe. Baada ya wakibatizwa watapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Mwambie jirani yako, mshike hivi, mwambie utapokea leo na utajaa na kufurika na kushukwashukwa na kumwagika. Mwambie jirani yako, mshike hivi, mwambie utajaa leo, utasukwasukwa na kumwagika nguvu ya Roho Mtakatifu. Hivi ninavyoongea, naona juu ya hili kanisa kuna wingu limetanda huko juu, ni wingu jeupe, ishara ya nguvu ya Mungu, ishara ya Roho Mtakatifu anaenda kushuka hapa. Nataka nikwambie, usichukue umeneja wala ustaarabu wala usichukulie usuperstar. Nataka nikwambie, ataposhuka mahali hapa, hapatatosha, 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 hapatatosha. Piga makofi kwa Yahweh, mshangilie Yesu. Ninajua Yesu alikonitoa. Unaweza ukasema huyu mtu bwana anahubiri kwa nguvu. Hata dhambi nilifanya kwa nguvu. Hata dhambi nilifanya kwa nini? Hadi jina lilibadilika. Shetani akanibadilishia mpaka jina, kwa sababu nilikuwa sina Yesu, sina Roho Mtakatifu. Yesu amelitengeneza jina langu. Yesu amelitakasa jina langu. Hata sasa naitwa mtumishi wa Bwana. Hata sasa ninaitwa mtumishi fulani, ninaitwa mwimbaji. Ni neema ya Roho Mtakatifu hii. Na kuombea na wewe upokee kwa jina la Yesu Kristo. Na kuombea pokea. Yaani ambao wanamaanisha hata hivi ninavyozungumza kuna maandalio ya moyo umeanza kuyaandaa.
Amina.
Lakini anasema nini huyu? Anasema nini? Utachelewa.
Amen.
Mimi nikifikaga, yani ninafanyaga nachelewaga mahali pote, lakini sichelewagi kwenye kipengele cha kuvuta uwepo. Sichelewagi kwenye kumaanisha. Sichelewagi, najua huko ndiko kuliko uponyaji wangu. Nataka nikwambie, ukimpata Roho Mtakatifu, hata hayo yanayokutesa, nataka nikwambie leo yanaondoka katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ni dawa. Roho Mtakatifu ni panado. Roho Mtakatifu ni hospitali. Chapa makofi kwa Yahweh. Sijui unanielewa? Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Nilitamani kufundisha. Nilitamani kufundisha, lakini nasikia nguvu. Nasikia nguvu isiyokuwa ya kawaida. Yaani nashindwa kujizuia. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nyewe mashemasi mpo wapi? Kama ameshika kisu kama nini? Mbona mnakuwa mnatakiwa muwe makini. Msaidieni mtu akiingia. Mnaendelea vizuri?
Amen.
Msaidieni, yeye haelewi taratibu. Yaani hapo ni kitendo cha kumsaidia. Na sio kazi ya wachungaji. Kanisa mtambue hicho kitu. Tumesikia?
Amina.
Mkiona mtu anaingia, kazi yenu ni kumkarimu, kumsaidia mahali pa kukaa. Biblia inasema kuna mtu mmoja alilaaniwa kwenye Biblia, sio? Alikuwa nani yule mzee wa kanisa, sio? Alimwacha mtumishi wa Mungu, alikuwa kazi yake ni kumlinda. Mzee wa kanisa kazi yake ni kumlinda nani?